Nikikumbuka ulikonitoa, napiga magoti, nasema asante.
Vita, chuki yote yameisha, napiga magoti kukuabudu.
Nikikumbuka ulikonitoa, napiga magoti, nasema asante.
Vita na chuki umeondoa Bwana, napiga magoti nasema asante.
Nikikumbuka ulikonitoa, napiga magoti, nasema asante.
Umenitetea na ajali barabarani, napiga magoti kukuabudu.
Nikikumbuka ulikonitoa, napiga magoti, nasema asante.
Magonjwa yote ulimaliza msalabani, na kuabudu wewe.
Nikikumbuka ulikonitoa, napiga magoti, nasema asante.
Nilikuwa silali, sasa niko sawa, napiga magoti, sema asante.
Nikikumbuka ulikonitoa, napiga magoti, nasema asante.
Kuweza kutembea, sasa unatembea, piga magoti, mshukuru Bwana.
Nikikumbuka ulikonitoa, napiga magoti, nasema asante.
Kuwa huwezi kula, sasa waweza. Inua mikono yako juu, sema asante.
Nikikumbuka ulikonitoa, napiga magoti, nasema asante.
Nilipokuwa na majonzi, faraja yako Bwana, asante.
Nikikumbuka ulikonitoa, napiga magoti, nasema asante.
Mpendwa, ukikumbuka ulipokuwa, ulikuwa na magonjwa ambayo hayajulikani, lakini sasa umepona. Nyumbani ulikuwa na vita vya kila siku, lakini sasa vita vimeisha. Ulikuwa na majonzi kila wakati, huzuni kila wakati, lakini faraja ya Mungu sasa iko kwako. Umasikini uliokuwa umejaa katika nyumba yako, lakini angalia sasa hauko tena. Piga magoti tu, mwambie Yesu asante Bwana. Oh, napiga magoti,
Nasema asante. Nasema asante.
Baba, napiga magoti, Baba, napiga magoti,
Nasema asante. Nasema asante.
Napiga magoti,
Nasema asante.
Magoti, nainua mikono yangu,
Nasema asante. Nasema asante.
Mikono yangu,
Nasema asante.
nainua macho yangu juu,
Nasema asante.
Macho yangu juu, Napaza sauti yangu kwako, Napaza sauti yangu kwako, Napaza sauti yangu kwako,
Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante.
Napaza sauti yangu kwako, Makuu uliyonitendea, Napaza sauti yangu kwako, Magonjwa umeniondolea, Napaza sauti yangu kwako, Vita umeondoa, Napaza sauti yangu kwako, Wokovu nimeupata, Napaza sauti yangu kwako, Wokovu nimepata, Napaza sauti yangu kwako, Nasema asante.
Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante.
Oh, nasema asante.
Nasema asante.
Oh, nasema asante.
Nasema asante.
Oh, nasema
Asante.
Umeondoa Baba,
Nasema asante.
umeondoa Yesu,
Nasema asante.
umeondoa Bwana.
Nasema
Hey, sema asante.
Nasema asante.
Wewe sema asante.
Nasema asante.
Pendwa asante.
Nasema asante.
Mpe Mungu asante.
Nasema asante.
Weka mikono yako juu.
Nasema asante.
Sema asante.
Nasema asante.
Sema asante.
Nasema asante.
Sema asante.
Nasema asante.
Yesu, tunalinua jina lako Baba jioni ya leo Bwana. Tunakuja mbele za uso wako tukisema ni asante. Wapendwa, chukua nafasi, mwambie Mungu asante kwa sababu ya wema. Angalia, ulikuwa huwezi kutembea, sasa unatembea. Ulikuwa huwezi kula, sasa unaweza. Unaweza fikiri ni jambo dogo, lakini ni kubwa sana. Mwambie Yesu asante. Shukuru ni kwa ajili ya watoto wako. Watoto wako ni wazima. Sema tu asante kwa Mungu. Yesu, jioni ya leo tunakuabudu, maana wewe ni Mungu Bwana. Pokea shukurani zetu jioni ya leo, maana unaweza. Tunasema asante Baba ni kwa ajili ya wema wako. Asante Yesu ni kwa ajili ya uweza wako. Asante Baba ni kwa ajili ya uponyaji wako. Asante Baba ni kwa ajili ya msamaha wako. Asante Baba ni kwa ajili ya familia zetu. Yesu, umetuokoa Bwana na umetuponya. Yesu, umetulinda Baba. Wengine walikuwa hawawezi, umewawezesha. Wengine walikuwa hawaoni, sasa wameona. Wengine walikuwa na magonjwa, umewaponya. Yesu, sasa tunasema ni asante Bwana. Yesu, tunasema asante mfalme mwema. Binadamu sisi ni nani Bwana? Hatustahili machoni pako mwana wa Mungu. Ni uweza wako na neema yako Baba kutufikisha mahali hapa Bwana. Tunasema asante, asante mfalme mwema Baba. Wewe ni Mungu uliye mkuu, haufananishi wala haulinganishi. Chini ya jua hakuna aliye kama wewe Bwana. Juu ya nchi hakuna wa kulinganishwa na wewe. Tumeona Bwana upenyo wako katika maisha yetu. Baba, tunasema asante. Asante Yesu kwa sababu ya neema yako Baba. Asante Yesu kwa sababu ya uhai wako. Asante Yesu Bwana kwa sababu ya neema yako. Oh, tunasema asante Baba kwa uzima. Tunasema asante Baba kwa uzima. Oh, nasema asante. Hey, nasema asante. Oh, nasema asante. Hey, nasema oh, nasema Baba asante. Yesu asante. Bwana asante. Baba Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika Mungu anapendezwa tuna shukurani. Wakati unapomwabudu na kumsifu, hivyo basi huwa hayo ndiyo malipo kwa Mungu. Maana hatuwezi kumlipa kwa fedha, hatuwezi kumlipa kwa mali zetu, bali tu kwa kutumia vinywa vyetu kumwambia tu asante. Wapendwa, naomba ukiwa umzima kabisa, chezea Mungu wa mwanzilishi. Ukisikia hiyo nyimbo inasema ya kwamba hakuna chengine cha kutumainia isipokuwa Yesu. Cha kutumaini sina,
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
sina wema, O, cha kutumaini sina,
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
sina wema, Wapendwa, nyimbo inasema ya kwamba hakuna cha kutumaini. Wewe mwanadamu, hakuna mwingine wa kumtumainia isipokuwa Mungu. Weka matumainio yako kwa Mungu wa mwanzilishi. Na kweli kama hakuna mwingine kwa kutumaini, utamchezea Mungu tu. Lakini ikiwa una pengine pa kutumainia, wewe utabaki tu. Lakini kama hauna mahali pengine pa kutumainia isipokuwa Yesu, utamchezea. Haleluya! Ocha kutumaini sina,
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
sina wema, Ocha kutumaini sina,
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
sina wema, Ocha kutumaini sina,
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
sina wema, Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
mwamba, Kwake Yesu, kwake Yesu
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu, kwake Yesu ndiye mwamba,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu, kwake Yesu ndiye mwamba.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Vigelegele kwa Yesu. Kwake Yesu, kwake Yesu ndiye mwamba.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu, kwake Yesu ndiye mwamba.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu, kwake Yesu ndiye mwamba.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Wapi makofi kwa Yesu? Makofi, makofi, makofi. O, damu yake na sadaka
Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
yote chini, Mwokozi. O, damu yake na sadaka
Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
yote chini, Mwokozi. O, damu yake na sadaka Yesu. Makofi kwa Yesu, makofi, makofi, makofi. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Chezea Yesu, chezea Yesu. Vigelegele kwa Yesu. O njia yangu iwe ndefu, mawimbi
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake
zake. Imba tena kwa sauti. O njia yangu iwe ndefu,
Hunipa wokovu.
mawimbi
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ni za
O njia yangu iwe ndefu,
Hunipa wokovu.
mawimbi
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ni za
nguvu zake. O njia yangu iwe ndefu,
Hunipa wokovu.
mawimbi.
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ni za.
Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Ni asubuhi njema.
It is a good morning.
Mungu wa mama mwanzilishi ametuleta pamoja.
God of the Founder Mother has brought us together.
Tumelindwa kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K.
We have been secured by the prayers of the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu,
Mzungu,
tukiwa mbali mbali huko na huko.
being different places.
Mungu wetu mwaminifu
Our God is so faithful.
alisema msiache kukusanyika pamoja,
He said you should not forsake assembling together.
naye amefanya bidii mwezi wote huu kukulinda, kunilinda.
And he has worked very hard the whole month securing you and me.
Kuna mengi ya kukuzuia wewe usije hapa, lakini amekukinga nayo yote.
There are many things that will stop you from coming here, but he has secured you from all that.
Amekuleta, amenileta
He has brought you, he has brought me,
kusikiliza kutoka na mtumishi wake.
that we may come and listen from the servant of God.
Mimi nikisimama hapa ni ndugu yenu tu.
So when I stand before you here, I'm just your brother.
Mtumishi wa Mungu yuko karibu na sisi.
The servant of God is just within us.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana furaha kubwa kuona wewe umefanya juhudi zote zile
He has a lot of joy seeing you have worked up and down, and God has strengthened you until you have gathered together here.
na Mungu amekutia nguvu mpaka umekuja pamoja. Maana una imani ndani ya Mungu wa mama mwanzilishi
Because you have faith in the God of the founder mother,
na una imani ndani ya mtumishi wake.
and you also have faith in the servant of God.
Kwa hivyo una baraka nyingi ziko pamoja na wewe.
So you have a lot of blessings within you.
Maana Mungu anafanya kazi na wamwaminio.
Because God is working together with those who believe in him.
Haleluya. Na kwa sababu unamwamini yeye,
Hallelujah. So because you believe in him,
kazi ziko zitafanyika.
then there's some work that will be manifested.
Na amefanya kazi maishani mwako.
And he has already worked in your life.
Huji bure, ni kwa sababu uliona kitu.
You are not coming here in vain, it's because you have seen something.
Na Mungu hana upendeleo.
And God is not a respect of persons.
Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu ni Mungu asiye na upendeleo.
Our God is a God that is not a respect of persons.
Usikae humu ukakaa ukawaza, maana hujafikia uzima ule na baraka zile.
Do not be here thinking because you have not reached that life and that blessing.
Pepo wakwambia Mungu ana upendeleo.
The devil may tell you that God is a respect of persons.
Mungu hana upendeleo.
Our God is not a respect of persons.
Anasema kila amchaye yeye
He says everyone who fears him, he will be accepted.
anakubalika. Haleluya.
Hallelujah.
Hana upendeleo, maana sisi sote ni watoto wake.
Because he's not a respect of persons. Because we are here all as his children.
Alituumba ili ajitukuze maishani mwetu.
He created us so that he may glorify himself in our lives.
Ajitukuze maishani mwetu.
That he may glorify himself in our lives.
Ajitukuze maishani mwetu katika mwanawe Yesu.
That he may glorify himself in our lives through his son Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu anakitafuta, anatafuta yuko wapi anayeniamini?
The thing he's seeking, he's seeking for someone who believes in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko wapi aniaminie mimi?
Where are you? The one who believes in me.
Aache yake aje kwa yangu.
That he may forsake his cares and come to me.
Awe mwaminifu.
Then he be faithful to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Uliona ishara maana ulimwamini mahali.
You saw a sign because you believed in the Son of God.
Kaja kwa neno lake.
Then you came to his word.
Na yeye ni yule jana, leo na hata milele ageuka.
And he's the same yesterday, today, and forever and ever.
Lakini wengine mnakaa kanisani, mwaacha la Mungu mwaiga mabaya.
But some of you here in the church, you are forsaking the word of God and you're copying evil.
Hai.
Huh?
Amen.
Amen.
La Mungu ndilo hili la kuokoa.
The word of God is here that can save you.
Hata uliliamini ukaona Mungu akifanya kazi.
And you believed in it, and you saw God working with you.
Shetani ni muongo, anaweza kuacha la Mungu
The devil is a liar. By forsaking the word of God,
ambalo liliona hata likakuokoa
which you saw and maybe saved you, and you forsake it.
ukaliacha. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu umeona ndugu au dada ambaye ukimwangalia unapaswa kujifunza kwake,
Because you have seen a brother or a sister who, when you look at him, you ought to learn from him.
lakini ana maneno yasiyo ya kujifunza.
But then he has things that you cannot learn from.
Alafu useme mimi basi ni nani mimi?
Then you say, who am I then?
Kama hata ndugu yule au dada yule anaenenda katika njia ile na ana misemo ile,
If that brother or maybe that sister is going in that way and he has that talk man conversation.
sasa uache njia ya Mungu, uache kutenda la Mungu, unafuata yeye,
So you live now the way of God. You forsake doing the word of God and follow him.
sasa Mungu atakuacha.
Then God will also forsake you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kweli hana upendeleo,
Truly, he's no respect of persons, but
lakini ana upendeleo vivi?
he is also favoring people because he says, I love those who love me.
Maana anasema nawapenda wanipendao. Haleluya.
Hallelujah.
Hana upendeleo, tena ana upendeleo.
He's no respect of persons, but again, he's favoring some people.
Anasema ninawapenda wale wanipendao.
He's saying, I love those who love me.
Anasema hivyo katika Biblia.
He's saying that in the Bible.
Habariki kila mtu, haokoe kila mtu, ni wale wamwaminio.
He does not bless everyone. He does not save everyone. It is those who believe in him.
Maana anasema ishara zafuatana na wale waaminio.
Because he says the signs will follow them that believe.
Kwa jina langu watatoa pepo, tena watasema kwa lugha mpya.
And in my name they'll cast out demons. And they'll speak in your tongues.
Ishara zafuatana na wale waaminio,
Signs are following those who believe.
hazifuatana na kila mtu,
They don't follow everyone.
zapendelea wale waaminio
They are favoring those who believe.
la Mungu.
Believe in the word of God.
Ndio mkiwa humu, vijana kwa wasichana, kwa wazee, kwa wamama, igeni ya kuokoa.
That's why when you are here, the youth and the old, mothers also, copy what can bring salvation.
Maana yako mengi yasiyo ya kuokoa.
Because there's so many things that don't bring salvation. There are so many.
Yako mengi. Yako mengi yasiyo ya kuokoa.
There are so many things that don't bring salvation.